Mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa za TV47 Matukio. Kaunti ya Vihiga imetakiwa kuimarisha juhudi za kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuchanga damu, huku viwango vya wagonjwa wanaohitaji damu hospitalini vikiongezeka. Haya yamebainika kwenye zoezi la kuchanga damu kwenye eneo hilo, ambapo kituo cha damu katika kaunti ya Vihiga kimelenga kupata damu zaidi ili kuokoa maisha ya wagonjwa wenye uhitaji wa damu. Arnold Adidi na uketo wa taarifa hii.
Kila mwezi kaunti ya Vihiga huhitaji zaidi ya painti 600 za damu ili kukidhi mahitaji ya wagonjwa katika hospitali mbalimbali. Hata hivyo, hitaji hili limekumbwa na vizingiti kutokana na idadi ndogo ya watu wanaojitokeza kutoa damu, hali hii ikisababisha kaunti ya Vihiga kutafuta njia mbadala za kukidhi hitaji lake la damu. Alex Sote ni msimamizi wa kituo cha damu kwenye kaunti ya Vihiga.
Tumetengeneza uhusiano na kaunti zingine. Wakati tuko na upungufu wa damu, tunaweza wasiliana na counties kama Kisumu, Kakamega ama Siaya ili kuweza kusaidika wakati tuko na upungufu wa damu. Lakini hiyo sio jambo la pekee. Tunazidi kuhamasisha umma na tumeona kiwango cha wale ambao ama idadi ya wale ambao wanajitokeza kutoa damu imeanza kwenda juu. Kwa sasa tukijaribu, wakati tunafanya normal donations kwa mwezi tunaweza karibia pint 500.
Afisa huyu wa afya ambaye ameongoza shughuli ya utoaji damu katika chuo kikuu cha Kaimosi anasema kuwa kando na baadhi ya wakazi kutotimiza vigezo vya kuwawezesha kutoa damu, dhana potovu pia zimetajwa kuwa chanzo cha wenyeji kudinda kushiriki shughuli hiyo.
Kuna wale ambao wanahisi kwamba damu huuzwa, lakini tuko hapa ili kuweza kuhamasisha waweze kujua ya kwamba damu haiuzwi wala hainunuliwi.
Ni vizuri sana ikiwa uhamasisho utaendelea zaidi ili wapate kujua hiyo maana na mbona wanatoa hiyo damu, na itaweza sana kuwavuta waje ili kupata kusaidia wale ambao wanahitaji hiyo damu.
Hata hivyo, shughuli hii ya utoaji damu ilinakili ongezeko la wakazi waliojitokeza huku zaidi ya painti 70 za damu zikitolewa.
Ndio maana nikakuja kudonate blood ile, yani kupatana hawa watu wenye wako si damu and then for my health tena purpose tena kudonate damu.
Siwezi sema like kuna any motivation, but ni self discipline. Tumeambiwa like donating one pint of blood ni saving several lives, ndio more than one life. So you actually don't know who is out there who actually needs your help.
Katika ngazi ya kitaifa, kila siku Wakenya 1100 huhitaji damu. Kati ya wale wenye uhitaji mkubwa wa damu nchini ni pamoja na wagonjwa wenye matatizo ya figo, wale wanaougua saratani, kina mama wanaopata matatizo wakati au baada ya kujifungua, pamoja na manusura wa ajali.
Going forward, I would like the county to invest more in sensitization. I think tukisensitize the whole community, hatutakuwa entirely dependent kwa high school students. Tutakuwa sasa entirely dependent kwa watu wenye wanaweza tupatia consent wenyewe.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.
Baadhi ya